Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu wenye haraka, kwa sababu hotuba ilikuwa tamu sana na nataka tukaishi nayo katika majumba yetu, basi mimi nimezidi sana dakika 10 na sitogusa hotuba ilivyosema, kwa sababu nisije nikaharibu uhondo ulioko katika hotuba. Kiukweli sasa hivi mashehe tumekuwa wengi na fatwa zimekuwa nyingi. Kawaida ya mashehe wakiwa wengi na fatwa zinakuwa nyingi, lakini wale wanaopaswa kutoa fatwa sasa sio wanaotoa fatwa, ila wale wanaotakiwa wachukue fatwa kwa mashehe ndo watoe. Sasa wao wamezibeba wenyewe, wanatoa wenyewe sasa. Ndio maana mimi nasema kuna fatwa na kuna fatua. Ha? Kuna fatwa na fatua. Kufatua manake hata watu wa vijiweni siku hizi fatwa wanaziweza. Kuna mashehe wa vijiwe wanatoa fatwa vibaya mno. Yaani mtu anatumia akili yake kutoa fatwa kutokana na lile jambo analoliona. Nakumbuka kuna mmoja aliwahi kuulizwa, kwa nini hii dunia hii haibimbiliki bimbiliki? Yaani kwa nini hii dunia isiwe inabimbilika bimbilika kupu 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 kupu? Kwa nini imekaa tu level hivi kwa sababu gani? Akasema swali dogo sana hilo. Akasema hii dunia haibimbiliki kwa sababu vile tunavyoamka asubuhi, kila mtu anavyotoka nyumbani kwake, huyu kaenda kulia, wengine wameenda kushoto, wengine wameenda mbele, wengine wameenda nyuma. Kwa hiyo wanaikanyaga kanyaga kule nchani, sasa ndio inapata balance ya kukaa sawa. Lakini kama kuna siku watakubaliana, leo sote twendeni kulia, wallahi itawafuata huko, kwa sababu itakuwa wameiemelemea, inaenda kule kule wanapotaka wao. Mmoja akaulizwa, bwana, mimi ninapokwenda kuzika watu wamebeba jeneza, mimi nikae mbele, nyuma, katikati au wapi? Akamwambia dogo sana hilo, we bwana kaa popote, lakini angalia usiingie tu ndani ya lile jeneza. Mimi nilipo hapa kutoa fatwa siwezi, lazima niwafate kwenye Sheikh Ali Mbwela. Lakini mtu haogopi, linakuja swali anatoa fatwa. Mi fatwa ninayoiweza ni kuhami Uislamu tu kwa wasiokuwa Waislamu, ile naweza. Niamsha hata saa 7 za usiku nitajibu vyovyote unavyotaka. Ukitaka usela, ukitaka uhuni, ukitaka nikufundishe, yani wewe ukija mimi nakupokea kwa sababu natetea Uislamu. Kuna mtu aliwahi kuniuliza swali, Sheikh Shafi, nionyeshe wapi katika Qur'ani Muhammad katailiwa? Nikamwambia weka vizuri swali hilo umelikosea. Akasema swali langu nionyeshe katika Qur'ani wapi Muhammad katailiwa. Nikamwambia kwa bahati mbaya Qur'ani haina picha. Anataka nimuonyeshe kuna picha mle. Ndio maana nikamwambia swali umeweka vibaya. Sasa leo imefika mahala yale mafundisho ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad yametimia. Kuna maneno Mtume alisema, inna min ashrati saa, moja katika dalili ya kiyama, ayurfa alilmu, elimu itaondolewa. Leo kila mtu shehe na kila mtu anatoa fatwa na kila mtu anafanya anachojisikia kwa elimu yoyote, ajabu ana elimu. Lakini la pili Mtume akasema wa ayadhahara aljahl, ujinga utakuwa mwingi. Wewe anzisha jambo na leo wafuasi utapata. Si huyo bwana mapete na watu wanamtafuta. Kuna mtu kasema pete hii, kuna pete ya bahati, kuna pete ya miujiza, kuna pete ya kuita hela, kuna pete ya kila kitu unachokitaka, pete ipo. Kuna mtu kanipigia simu, Sheikh Shafi, mimi nitaipataje hiyo pete? Nikamwambia mimi sijasema hivyo. Yaani wajinga wapo wanataka pete. Na mimi nimewaambia kweli pete zipo, lakini zinatoka kishirikina, kama aya aliyotusomea khatibu wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa.
Kuna watu walikuwa wanajieka mbele mbele kwa wanaume wa kijini, walikuwa wanajieka kwa ajili ya kupata mafanikio ya majini, walikuwa wanakwenda kujilinda kwa majini. Mungu akasema wakazidishiwa shida na tabu. Mara mwezi huu chinja ng'ombe, mwezi ujao unataka damu ya mamako, mwezi ujao unataka kitu fulani, ndio tabu. Unajua si kwetu Mafia yapo haya mambo yanakufa sasa hivi. Wazee wana mjiti wao mmoja mkubwa, kila mwisho wa mwezi wanapeleka vyakula kule, maandazi, chapati, vitumbua, vinakwenda kule vinakaa kama wiki, alafu wanakuja wanasema majini wamekula, yani chakula cha majini. Babu yangu mmoja akasema mimi naweza kuvila vile na sifanyi chochote. Basi vikieko yeye anavizungukia anavipiga. Shetani limekula. Yeye anacheka lile wapi? Sasa mtu mmoja akasema mi vile na vile na sifanyi chochote. Akamwambia bwana, ukienda kula vile unakamatwa na utoki. Akasema nakula na mnifanyi kitu. Wakamwambia Jumapili si tunaenda kuweka kule kale. Bwana wale Jumapili wakaweka ule mzigo, wakamwambia bwana nenda na tujue kwamba umekula wewe. Alama ambayo itakayotujulisha kwamba wewe umekula ni huu mkuki, chomeka. Huu mkuki wa kwetu tunakupa, ukishamaliza kula chomeka. Mungu akaleta mvua asubuhi. Yule bwana asubuhi kaamka, kashafanya mambo yake, akala msuli. Akamwambia mimi ndo naenda kuvimaliza sasa, fanyeni mambo yenu. Yule bwana kufika kule, bwana kweli vile vyakula akaanza kuvila kwa Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kapiga tonge, la ta'khudhu sinatu, kanywa maji, kachukua nini, kapiga kitumbua mpaka kamaliza. Sasa ukapiga upepo kama dakika 3, ameshamaliza bwana, kuna lolote. Sasa wakati anaondoka kasahau makubaliano kwamba ili tukubali kwamba wewe ndiyo uliyekula, sharti unalotakiwa kufanya ni kuchomeka mkuki. Yule bwana wakati anaondoka hivi ndo anakumbuka mkuki hajafanya, hajachomeka. Kwa hiyo akachomeka mkuki kuogaoga. Mungu si asubani, akachomeka na msuli wake chini kuu. Na ardhi imeloa, msuli ukaenda mpaka chini na mkuki. Ili anaondoka naona kama kavutwa, akaona Allahu akbar, nimeshikwa, nimeshikwa, hakuna lolote. Watu wakwambia tulikwambia utakufa. Yeye akachomoa ule mkuki akaondoka zake. Basi yule bwana akaamini kweli kakamatwa na mashetani. Sasa wakati Waislamu tunakwenda na mambo hayo ya kutafuta maslahi ya dunia, hayo ni kutafuta maslahi ya dunia, kuwatafuta watu. Lakini nataka nikwambieni, wakati Waislamu tunazozana, tunashindana kwenye hitima, tunashindana kwenye karamu. Leo radi za mashehe ndo zimekuwa nyingi. Kila ukiingia mtandaoni watu wanapigana, huyu Wahabi, huyu Salafi, huyu Ghurafi, huyu nani. Uislamu tunaupeleka ndivyo sivyo. Sasa wale Waislamu wasiosoma hawajui hata wakamate wapi. Au unaogopa Waislamu? Leo tunashindania hivi, huyu katikisa, huyu hajatikisa. Sasa Wakristo wanapambana sasa, wanasema sasa ndio nafasi ya kubomoa Uislamu. Leo kila ukigusa katika mtandao unaona wasiokuwa Waislamu wanatoa hoja ndani ya Uislamu. Kila ukigusa unaona mtu katoa hoja Uislamu sio dini, wanashambulia kama hawana akili. Juzi nimelikuta swali mimi mtandaoni, mtu anasema Mungu wa Waislamu muongo na Qur'ani inajichanganya, uongo mtupu. Kajiuliza swali gani tena? Akatoa aya ya kwanza, namna ya uumbaji Mungu aliyoufanya. Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Kasema unaiona hii aya, kila mtu aikamate, mbingu na ardhi zimeumbwa kwa muda wa siku 6. Akatoa aya nyingine, Mungu kaumba ardhi kwa siku 2, akaumba mbingu kwa siku 2, na akaumba vilivyomo ndani yake kwa siku 4. 2 na 2 4, ukijumlisha 4 unapata 8. Vipi aya ya kwanza iseme 6, aya ya pili iseme 8? Wewe unasemaje Muislamu? Lishakuja hilo unafanyaje? Allahu a'lam bimuradihi.
Mungu anajua zaidi muradi wake. Si bado tunagombana tu kidole katikisa kafanya jamii. Nilikwenda Kilwa nikakuta makundi mawili ya wazee na vijana yanagombana, kanyoshwa kidole. Shehe, tunakuuliza, anayetikisa na asiyetikisa kidole yupi yuko sahihi? Na wote wamekaa namna hii. Unafanyaje? Lazima akili ifanye kazi. Nikamwambia, kwani wewe mzee yule anayetikisa anasemaje? Akasema yule anasema anamchapa shetani. Nikamwambia, wewe shetani hutaki apigwe babu yako? We mwambie bwana, wewe mchape, mimi namzuia asiondoke. Mimi nazuia asiende popote, wewe chapa, tushirikiane mpaka afe. Walifika mahala wazee msikitini wakaambizana, ukimuona mwenzio ukatikisa kidole mtoe katika swala. Unaitwa msikiti wa wazee hatari. Wana miaka 80, 90, waambii kitu afu wanawaiswafu za mbele. Mwamuona katikisa mtoe. Si walipata imamu gani mgeni kaswalisha ile tahiyatu ndefu. Mzee mmoja kidole kikae, sasa ikiwa ndefu kinaenda ikiujui. Kikaanza kucheza hivi. Basi mzee mmoja, mzee Salumu, kamwambia ndani ya swala, ambia mzee Mbonde unaanza. Nitakushughulikia sasa hivi. Leo imefika mahala Uislamu upo hapo. Umefika mahala Uislamu tunagombana kwenye maulidi, kwenye ziara, kwenye itima. Mfungo tatu huo, sikiliza hoja zinavyoanza kwenye mitandao. Leo imefika mahala, juzi namuona kijana mmoja eti anamradishia Abdul Qadir, nikasema subhanallah, tulipofika sasa kiyama kipo karibu. Hata thanawi hajamaliza anamradishia Abdul Qadir. Mimi nilichoka sana. Ndio tulipofika pale. Anamtoa makosa Sheikh Abdul Qadir. Anamwambia akakosea. Ujinga unajua mimi kuna mwaka ulitokeaga ule mpango wa yule babu wa Loliondo. Mimi nilisemaga, nikasema huu ujinga na huu mchezo tunachezwa huu. Kuna mtu akaniuliza mchezo gani? Nikamwambia hii babu ya Loliondo kile kikombe chake kile. Hizi zama za mwisho, na mimi nafananisha kama mtu mmoja anaitwa Abu Nuwasi alifanya vile vile kama babu wa Loliondo. Alimwambia kaka yake Haruna bin Rashid, akamwambia kaka, watangazie watu Jumapili Mungu anakuja nyumbani kwangu, mwenye shida ya Mungu aje nyumbani kwangu atamuona. Akamwambia unasema kweli hayo maneno? Akamwambia kweli Mungu anakuja, wala siongope. Wao ni watangazie watu, tangaza, waambie Jumapili wajiandae, Mungu anakuja. Mbiu ya mgango ikapita, jamani, wenye shida na Mungu Jumapili Mungu kwa Abu Nuwasi. Kama mlivyoambiwa, kikombe cha babu kiko Loliondo, ukinywa umepona. Bwana, Jumapili watu wamejazana kibao kwa Abu Nuwasi, wanataka wakaongee na Mungu moja kwa moja. Haruna anamfuata, bwana, tayari Mungu wao umeona umma ule kweli? Anamwambia kaka, kweli, wala usiwe na wasiwasi, niamini mimi. Haya, panga mstari twende. Akasema ngoja nikamuandae kwanza. Yaani Mungu anaenda kuandaliwa. Yule bwana alipofika kwanza akatengeneza kistuli chake, akaweka joho, akaweka kilemba, akaweka kanzu, akaweka kofia, akaweka tasbihi ndefu. Alafu akatoka akamwambia tayari Mungu yupo. Watu wanataka kuingia, akanyosha mkono, sikilizeni kwanza. Mungu anasema mtoto wa haramu hawezi kumuona ngo. Si ya sharti hilo. Yaani mtoto wa haramu hana ujanja wa kumuona Mungu hata kidogo. Kama vile kikombe cha babu, ukiwa huna imani uponi. Na babu alisema hivyo, kikombe hiki kama huna imani uponi. Abu Nuwasi akasema mtoto wa haramu naye hamuoni Mungu. Haruna bin Rashid akasema mimi wa kwanza nitaenda huko, mimi sio mtoto haramu. Alipoingia ndani, Hamadi, Mungu hayupo. Maana mimi mtoto haramu siku zote sijijui. Alafu mimi niwatangazie watu mimi mtoto haramu, mimi rais wao, haiwezekani. Alipotoka mfalme, unasemaje? Mungu yupo?
Sauti lake nene kweli kweli, nendeni. Anaogopa watu wasimwambie we mtoto wa haramu wewe. Anambia nendeni mtakutana naye. Sheikh, kwa staili hiyo walimalizika wote, hakuna aliyemuona Mungu hata mmoja, na wote walisema wamemuona Mungu kwa sababu wanaogopa wasije kuambiwa watoto wa haramu. Na kule kwenye kikombe cha babu alipoingia mkubwa wa kwanza akapiga kikombe hajapona. Alipotoka nje vipi akasema nimepona, anaogopa kuambiwa huna imani. Sheikh, walikufa watu walikunywa kikombe, hakuna hata mmoja aliyepona, lakini wengi walisema wamepona kwa sababu wasiambiwe imani zao ndogo. Sasa mtu anauliza, Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, lakini aya nyingine anasema mbingu siku 2, ardhi siku 2 na vilivyomo ndani yake siku 4, unapata 8. Lipi jawabu la kweli kati ya 6 au 8? Unasemaje Muislamu? Weka tu. Uislamu unabomoka kwa nguvu sasa hivi kweli kweli. Jibu jepesi. Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Vitu vyote vimeumbwa kwa muda wa siku 6. Unapataje hesabu ya 8? Kwa nini iwe 8? Mungu anatoa jawabu. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa. Hawaoni makafiri kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana hivi. Mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana. Hapa Mungu akaziumba kwa siku 2, fafataknahuma. Mungu anasema tukazipambanua, ardhi ikaja chini, mbingu zikaenda juu, lakini zote ziliumbwa kwa muda wa siku 2. Sasa kihesabu, mtu akikuuliza ile mbingu imeumbwa siku ngapi, utamwambiaje? 2. Na hii ardhi imeumbwa siku ngapi? Utamwambia 2. Kwa hiyo unahesabu ngapi? 4. Kiukweli wakati zinaumbwa zote zilikuwa pamoja, zimeumbwa tu kwa siku 2. Hujanielewa bado. Umelikata gogo kwa siku 2. Gogo lina vipande viwili, umetumia siku 2 kukata, lakini lile gogo limetoka vipande viwili. Siku ya kwanza ukatembea na kipande cha kwanza mtaani, mtu akakiuliza, bwana, hiki umekata siku ngapi? Umetumia siku ngapi kukata? Utamwambiaje? Siku 2 eh? Kesho yake ukakiacha kile ukachukua kile cha pili, ukatembea mtaani ukakutana na mtu mwingine, bwana, hiki umetumia siku ngapi kukata? Utamwambiaje? Kwa hiyo unapata ngapi? Kwani 4 kweli? Ukishanielewa sasa. Umetoka umeenda Arusha kufanya kazi siku 2, na Arusha umekaa siku 2. Mtu akikuuliza, bwana, Arusha umekaa siku ngapi? Utamwambiaje? Na umefanya kazi siku ngapi? Utamwambiaje? Yeye anahesabu ngapi? Ha? Wakati ile siku 2 ulizokaa ndo siku hizo umefanya nini? Kazi. Ndo Qur'ani tamu kweli kweli Qur'ani. Wewe ukiona swali limekushinda usiseme Qur'ani haina majibu, sema elimu imefika mwisho. Mimi nishawahi, sio kama nimepata dhambi sijapata, Mungu mwenyewe ndo anajua. Nilishawahi kumshikisha shahada mzungu mmoja anaitwa Kuka Nairobi. Nimetoa haya. Nikamwambia Qur'ani haijiacha kitu, akasema naomba jina langu kwenye Qur'ani. Nikamwambia unasema naomba jina, kwamba kumbe huyu bwege. Nikamwambia lipo. Watu wenzangu wakauliza utalipata wapi hilo jina? Nikamwambia lipo, nyinyi bado hamjasoma, lipo. Nikamwambia mlete mtu anajua Kiarabu, akamleta rafiki yake mmoja, huyu mfanyakazi wangu anapiga sana Kiarabu. Nikamwambia bwana mkubwa, unajua Kiarabu eh? Yule nani Kuka kafanyaje? Kasimama. Nikatoa aya, Mungu anasema watarakuka qaiman. Wewe unayo? Watara utamuona Kuka, Mr. Kuka qaiman kasimama. Kwa hiyo watarakuka qaiman utamuona Mr. Kuka kasimama. Wewe unayo? Utaanza kuzunguka we mpaka upate tabu. Leo jana nimepokea simu kutoka shehe wa wilaya ya Kilwa. Ananiambia Sheikh Shafi, Kilwa kumeoza, Wasabato wameingia, na hivi ninavyokuambia watu wanartadishwa. Kilwa kilanje lanje. Na nimetumiwa Biblia ya Kimatumbi hapa. Umeiona Biblia ya Kimatumbi? Nani Mmatumbi hapa?
Biblia yako ishatoka hii. Imeandikwa Injili ya Yesu Makwega atumilwe kwa mambo yatakavyokuwa. Hii hapa. Wamatumbi mpo? Na kuna wazungu wana miaka 10, mnajua kule Kipatimo miaka 10. Na wanazungumza Kimatumbi na wametoa Biblia kwa ajili ya Wamatumbi. Hii hapa. Wanartadishwa, si tumekaa huko tunagombania hitima na kalamu. Hii hapa imetoka. Lakini leo nenda kwetu sisi Mafia, nenda Mafia leo. Mafia leo ndo katoka padri wa kwanza Muislamu kutoka Mafia. Padri wa kwanza Muislamu kutoka kisiwa cha Mafia. Walifanya nini wale mabwana? Walimleta mtu mmoja anaitwa Michael. Yule Michael alipokuja alikaa pale kama mkulima. Baada ya muda akamwona msichana wa Kiislamu akampenda. Akataka kumuoa, akaambiwa wewe sio Muislamu, akasema nitasilimu. Yule bwana akasilimu na madrasa akaenda. Wakati anataka mambo yake. Kaoa yule bwana, alipopata mtoto tu akaonekana kanisani anapiga kengele. Wazee wakakaa wakasema ndoa imekufa, huyu bwana katuadaa, sio Muislamu. Ndoa imekufa, yule bwana karudi zao sijui kwake Mbeya huko, akakaa muda wa miaka kama mitatu minne, akaja pale Mafia, mtoto akawa amekwenda Kimazinchana, akamfata mtoto wake Kimazinchana. Kama unavyojua maisha ya sasa hakuna kusaidiana, la kwako ni la kwako, wewe na watoto wako. Yule dada akashukuru, akasema mwanao huyo chukua, mimi sina haja naye, nisaidie ulezi na wewe. Bwana kaondoka naye kwake. La kwanza, la saba, form 1, form 4, form 5, form 6, chuo, jeshini, upadiri. Miezi mitatu nyuma kaletwa Mafia na TV zote zikaonyesha padri wa kwanza Muislamu kutoka Mafia. Na mama yake akavishwa suti na wajomba zake wakala suti Waislamu. Shembwela pale nyumbani kwetu sisi pale ulipokuja pale marehemu kwa marehemu baba pale kijiji changu mwenyewe ndo kuna padri wa kwanza Muislamu. Lakini kila mwezi wa 11 kuna ija ya wasiokuwa Waislamu inafanyika Mafia. Wanatolewa watu 5,000 na Roman Catholic hapa Dar es Salaam, wanakwenda Mafia kijiji kimoja kinaitwa Kanga. Hakuna Mkristo hata mmoja, lakini inafanyika hija ya wiki moja pale Kanga ya wasiokuwa Waislamu. Wallahi sisi tuna mtihani mkubwa kwenye dini. Wallahi wabillahi sisi tunapenda maslahi kuliko dini. Lakini leo tazama Wasabato walivyojipanga. Vijijini kote wanalalamika, Wasabato wanaingia, wanartadisha kwa pesa, wanartadisha kwa mali, wanartadisha kwa chochote kila watu wanartadi. Mabwana, miaka 10 tuna Uislamu sisi. Nakuulizeni Waislamu, miaka 10 mbele tunao Uislamu? Kwa hali hii tunayokwenda nayo, miaka 10 mbele tunao Uislamu? Mimi nimeishi Dar es Salaam hapa miaka ya 90 nikiwa bwana mdogo. Uislamu wa Dar es Salaam sio huu bwana. Sasa hivi kuna Uislamu wetu wa Kiislamu wa uzugazuga ule. Mwezi wa Ramadhani michezo yetu ndio jimkana kule, tukiwa watoto tunakwenda kukoga kule, tunarudi futari ile unaanza posta kule, kila nyumba inatoa futari nje mpaka airport. Waislamu uongo kweli? Nauliza Waislamu uongo kweli? Sasa hivi hapo? Sasa hivi hapo? Hakuna. Leo Kariakoo miaka ile ilikuwa ya Waislamu. Siku ya Idi Kariakoo unaona Uislamu mtupu. Sasa hivi nenda Kariakoo siku ya Idi uone kama utakuta Uislamu. Mzee Mbonde kashauza Kariakoo. Na mbinu zipo. Mzee Mbonde anapewa milioni 500 hajawahi kushika kwenye maisha yake. Baba nyingi nyingi. Mbagala anapata vijumba 4. Anatoka pale anahamia Mbagala. Wanamhesabia miaka 3 wanampata Mbagala. Mzee kuna 400. Inantosha hii, anaenda Ikwiriri. Wanamfuata tena miaka 5 Ikwiriri, mzee kuna 100 hapa. Hii napata shamba Mtwara hii. Anaondoka Mtwara.
Baada ya miaka 10 mzee Mbonde ajulikani yuko Tanzania, yuko Msumbiji, kashahamishwa, kashatolewa katika mji wake. Ndugu zangu, Uislamu kama tunaupeleka hivi, nataka nikwambieni kweli, Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza siku ya Kiyama. Biblia hii hapa mabwana, na nilikuwa nataka niwaonyeshe tu hii hapa. Hii ni Biblia ya Kimatumbi. Wale wa Matumbi wakizitaka hizi zipo na zinatolewa bure. Na ninakuombeni Waislamu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu akirudi nyumbani akatafakari dini yake anaipeleka wapi, basi hakuna chengine. Yaani kila mtu akitoka hapa akatafakari, sio dunia, katafakari dini yako inakwenda wapi. Na tazameni watu wa kuwafata fatwa zao, unamfuata nani? Mimi nasikitika sana mitandaoni, kila asubuhi mimi naingia mitandaoni nakuta watu wanatukanana, mawahabi, huyu sijui mwingine wahabi, huyu mwingine sijui nani. Wallahi wale Waislamu wasiojua kitu mpaka unawaonea huruma, hawa watakwenda wapi? Wale Wakristo tunaokwenda kuwasilimisha mpaka mtu anakuuliza, Sheikh Shafi, mimi nataka kusilimu, niende Wahabi, niende Salafi, sijui niende wapi, niende wapi? Unamwambiaje? Unamwambia nenda kwa mufti. Mimi ndo ninavyoambiaga, wewe msikilize mufti, maana mengine yashakuwa sio. Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye Furkani pale, yeye sasa hivi salafi jadid. Siku moja alinikuta kare, akamwambia Sheikh Shafi, vipi kwenye usalafi?